Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake ambazo ametupa tena, na moja kwa moja twende kwenye somo ambalo tulitazama jana. Tumeanza kutazama chini ya eneo la dini. Bwana asifiwe. Tumesoma somo hili kwa muda mrefu, alafu maeneo mengi. Bwana asifiwe. Yawezekana tushapotea. Bwana asifiwe. Kwani nawaambia wanafunzi wangu kwamba wakati mwingine tunahitaji kujifunza kutoka vitu vinavyotuzunguka. Kwa napoanza kufundisha nawaambia tuwe kama mbwa. Bwana asifiwe. Wazigua ni wawindaji, wafugaji na wakulima. Sasa unapokwenda kufuga, unapokwenda machungani huwa tunakwenda na mbwa. Au tunapokwenda kuwinda pia tunakwenda na mbwa. Sasa ukiobserve tabia za mbwa, kila baada ya muda huwa anachepuka na kojoa. Anachepuka na kojoa kidogo. Bwana, njia nzima utakwenda naye mpaka Mbagala anakwenda na kojoa. Bwana asifiwe. Sasa kwamba na changamoto ya kibofu cha mkojo, huwa anaweka alama. Kwa mkienda huko mkakurupushwa sijui na ngiri, sijui chui, sijui simba, mtapoteana kule. Lakini mbwa utamkuta amerudi nyumbani. Na anaporudi huwa anakwenda na nusa mle alimokojoa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anawaambia wanafunzi wangu, ukienda uwe kama mbwa, yani weka alama, ili huku mambo ya kituvuruga tukapotezana, angalau unajua ngoja nirudi mpaka mara fulani afu nianze upya kufuatilia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tunapojifunza pia mambo yanaweza yakawa magumu, lakini tuweke alama mahala ambapo tunaweza tukarudia. Kwa hiyo tunajifunza somo ambalo tulisema ni umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa. Umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa. Na tumekuwa tukijifunza kwa muda mrefu hili somo, na tunaangalia eneo la dini. Bwana asifiwe. Tunaangalia eneo la dini, kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Na tulikuwa tumetazama maeneo 7 na tumeangalia eneo la dini, religion, au eneo la imani. Sasa tumezama ndani ya eneo hilo la imani, tunatazama imani yetu sasa ya Kikristo na tunalitazama kanisa. Kwa hiyo tuna kichwa kidogo cha habari pale, vyama vya siri, vyama vya siri vilivyojipenyeza katika makanisa 7 ya Ufunuo, au imani za kizushi, vyama vya siri au imani za kizushi zilizojipenyeza katika makanisa 7 ya Ufunuo, ya katika kitabu cha Ufunuo. Jana tulitazama sasa haya makanisa 7 ambayo tunayasoma kutoka kwenye ile Ufunuo 2 mpaka 3. Ndio makanisa yale 7 yametajwa, Ufunuo 2 mpaka 3. Lakini tukaona, tukajaribu kutazama yale makanisa 7 yako wapi, kwa nini? Bwana asifiwe. Tukaona makanisa yale yote yako katika eneo ambalo linaitwa Asia ndogo au Asia Minor kwa Kiingereza, eneo linaloitwa Asia ndogo au Asia Minor. Leo Eneo hilo ambayo haya makanisa saba yalikuwapo, na tulitazama mpaka ramani, tunakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo au nchi inayoitwa Uturuki, Turkey. Majira na wakati wa kuandika kitabu hiki cha Ufunuo au Yesu anapofunua ujumbe huu ni mwaka AD 96. Lakini tukajiuliza kwa nini makanisa haya kwenye hili eneo la Asia kulikuwa na makanisa mengine mengi. Tukajiuliza kwa nini Yesu alileta huu ujumbe kwa haya makanisa saba na sio makanisa mengine ambayo yote tunayosoma kwenye Biblia. Tukienda kwenye ramani tukitazama kanisa la Laodikia ambayo Yesu ni mojawapo ya makanisa anayoyataja kwenye huu Ufunuo 2 mpaka 3. Tunakuta kanisa la Laodikia liko karibu na kanisa la Kolosai ukiangalia ramani yako. Lakini tukaona pia katika nchi inayoitwa Uturuki leo ambayo pia iko kwenye hiyo eneo la Asia. Tumesema hii inayoitwa Asia ndogo au Asia Minor iko katikati ya Asia na Ulaya, Europe and Asia. Na tunajua nchi ya Ugiriki leo iko Ulaya, si ndio? Bwana asifiwe. Au jiografia imetupiga chenga. Bwana asifiwe. Greece, si ndio? Iko Ulaya. Haleluya. Kwa hiyo Greece, kwa hiyo nchi inayoitwa leo Greece iko mpaka leo, sawa? Na Turkey iko mpaka leo, Uturuki iko mpaka leo. Greece kuna makanisa ya Filipo, Thessalonike na Korintho. Lakini pia kuna makanisa mengine kwenye eneo hilo la Ulaya, hiyo eneo kati ya Ulaya na Asia kulikuwa na makanisa ya Galatia na Hierapolis na Troa. Haya yote yametajwa kwenye Matendo ya Mitume. Tukajiuliza kwa nini haya makanisa? Tukasema au tukaona au wanatheolojia wanakubaliana na kutuambia kwamba makanisa haya ni makanisa ya kinabii au huu ni ujumbe wa kinabii kwa kanisa. This is a prophetic message to the church. Kwa hiyo makanisa haya ni sampuli. It's a sample. Ni sampuli inayowakilisha makanisa au kanisa la Mungu duniani. Bwana asifiwe. Makanisa haya saba ni sampuli inayowakilisha makanisa au kanisa la Mungu duniani. Kwa maana hii, makanisa haya saba yanawakilisha mambo kadha wa kadha kama ifuatavyo. Cha kwanza, yanawakilisha vipindi saba tofauti, vipindi saba tofauti ambavyo kanisa la Mungu duniani kwa muda wa huu wa miaka 2024 tangu kuzaliwa Kristo mpaka leo kanisa limepita. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza, haya makanisa saba yanawakilisha vipindi saba tofauti vya kihistoria ambavyo kanisa la Mungu duniani limepita. Kanisa, tunaongelea kanisa kama mwili wa Kristo, the church as the body of Christ. Lakini pia linawakilisha aina tofauti saba za makanisa. Kwa hiyo linawakilisha cha kwanza vipindi saba tofauti vya kanisa kihistoria, lakini aina saba tofauti za makanisa. Kwa maneno mengine au kwa maana nyingine, kila kanisa leo iwe ni local church, yani kanisa la mahala, tunaweza tukalitafutia kanisa la kufanana nalo katika haya makanisa saba. Kila dhehebu, kila huduma tunaweza tukaitafutia kitu cha kufanana nacho kwenye haya makanisa saba. Lakini tukaona pia kila Mkristo ana Kanisa la kufanana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia hivi katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 11. Biblia inasema, basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Mstari wa 10. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu. Mstari wa 11. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na misho ya zamani. Bwana asifiwe. Sasa ukisoma mstari wa 6 anasema basi pale mwanzo, basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu. Basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu. Mstari wa 6 sehemu ya kwanza au 6a. Mstari wa 11, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa ili kutuonya sisi. Kwa hiyo kila kitu tunachokisoma kwenye Biblia. Wiki jana tulisoma Zaburi ya 19 kuanzia mstari wa 7. Bwana asifiwe. Tunakumbuka kidogo au tumesahau? Zaburi ya 19 ule mstari wa 7 mpaka wa 11 tulisoma pale, tuliita vitu 6. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu. Sasa ametaja pale. No, nimeanzia 8. Kuanzia 7. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Sasa hii mstari wa 7 sehemu ya pili anasema shuhuda za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile tulichokisoma, tunachokisoma au anachotuambia Wakorintho kule ni shuhuda za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi mambo haya yameandikwa kwa jinsi ya mfano ili sisi wa zamani hizi tupate kuji. Kwa hiyo kila kitu kilichoko duniani tayari kiko kwenye Biblia. Kiliingizwa humu ili tupate rejea, tupate reference. Bwana asifiwe. Mhubiri 1:9. Mhubiri 1:9 anasema yaliyokuwapo ndiyo yatakayokuwapo. Yaliyokuwapo, past tense, ndiyo yatakayokuwapo, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala hakuna jipya chini ya jua. Bwana asifiwe. Hakuna dhambi mpya. Kwa hiyo anatupa reference ya kufanyia kazi. Kolosai 2:17 anasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo. Haya anayaandika Paulo. Nadhani miaka ya mwisho katika vile vitabu vya Paulo, vitabu vya mwisho mwisho, nadhani ameandika Kwenye AD 60, 50 na kitu, 56, kati ya 56 na 60 hapa. 60 na kitu kidogo. Ndio Paulo anawaandikia Wakorintho na Wakolosai hapa. Lakini anasema haya mambo ni kivuli. Yale yaliyoandikwa kwenye Agano la Kale yalikuwa kivuli cha mambo ya Agano Jipya. Lakini yale yaliyoandikwa wakati ule, karne ile ya kwanza, ni kivuli cha mambo ambayo tunayo leo. Kwa tafsiri hiyo au kwa maana hiyo, ni kwamba yale mambo ambayo yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo yalikuwa yanafunua au yanalenga kutufundisha sisi tuweze kufanya huo sasa ufananisho. Basi mambo hayo yaliandikwa kwa mfano. Basi mambo hayo yaliandikwa kwa mfano. Kwa hiyo tunapokwenda sasa, tunapotafakari hili kanisa la kwanza la Ufunuo, la Efeso, Ufunuo 2:1-7. Ufunuo 2:1-7. Biblia inasema. Kwa hiyo leo tutatazama au tunatazama kanisa tunatazama kanisa la Efeso. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume. Hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume. Yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na tabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume na sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Bwana asifiwe. Kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 3 ni sifa njema za kanisa la Efeso. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume na sio, ukawaona kuwa waongo. Mstari wa 3, tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Mstari wa 4, kasoro ya kanisa la Efeso. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukajipima hapa sifa za kanisa la Efeso, changamoto ya kanisa la Efeso. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Mstari wa 5 ni ushauri. Sasa ufanye nini? Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake patakatifu. Pana ushauri, sawa, lakini na adhabu itakayotolewa akishindwa kujirekebisha au likishindwa kujirekebisha. Ushauri, tafuta wapi umekosea. Adhabu, ukishindwa kutafuta na kujua na kujirekebisha, nitakiondoa kinara chako katika mahali pake patakatifu usipotubu. Lakini Bwana asifiwe, Biblia nzuri sana. Yaani hapa ukisoma hii inaitwa SWOT analysis. Bwana asifiwe. Uchambuzi wa nufuvi, uchambuzi wa nufuvi. Ile nguvu, fursa, fursa alafu nini? SWOT ile ni strength, sawa, weaknesses, Opportunities and threats. Kwa kuna nguvu, una nguvu gani? Madhaifu yako ni yapi? Fursa zilizopo ni zipi? Sasa namwambia lakini bado una fursa, una nguvu, lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolao, ambalo nami nayachukia. Yeye asikiaye neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Jana tulisema the seven eternal vacations au tunu saba kwa kila kanisa, kila changamoto ya kila kanisa kwenye yale makanisa saba, ukiishinda kuna zawadi tofauti. Kwa hiyo changamoto ya kanisa la Efeso ukishinda kuna zawadi yake. Changamoto ya kanisa la Efeso ni nini? Kuacha upendo wa kwanza. Ukishinda, mwanangu Edeni, Bwana asifiwe. Kule alikotolewa, si mnakumbuka? Bwana asifiwe. Sura ya 3, Mwanzo sura ya 3. Alipokula tunda, sio? Kuna mambo ya ajabu pale Mungu anasema, Bwana asifiwe. Sijui na Mungu angechelewa pangekuwaje pale. Bwana asifiwe. Huwa nasomaga Biblia nashangaa sana. Anasema hivi kwenye Mwanzo mstari wa 22. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, kwa kujua mema na mabaya. Mwanzo 3:22. Na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya uzima akala akaishi milele. Bwana asifiwe. Yaani Adamu angekuwa sharp, akapiga tunda lile, akapiga na ile. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ingekuwaje. Sasa Mungu akaona huyu jamaa kisha asema kisha kuwa kama sisi. Kwa yale maneno ya shetani hayakuwa nani? Hayakuwa ya uongo, eh? Kwamba mtapata ufahamu wa kuwa kama Mungu. Kwa hiyo alikuwa ya kweli kabisa. Sasa kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni. Mstari wa 24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Sasa kwenye Ufunuo inafunguliwa ile njia. Bwana asifiwe. Kwenye kanisa la Efeso, anayeshinda challenge ya kanisa la Efeso, zawadi yake ili geti linafunguliwa. Bwana asifiwe. Anakwenda kupiga lile tunda na ishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shida. Kwa hiyo unaweza ukaona pia consistency ya mafundisho ya Biblia. Kitabu cha mwanzo kabisa cha Biblia kinasema nini? Kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia kinasema nini? Kinafanya rejea kwenye kile ambacho kilitokea kwenye kitabu cha mwanzo. Sasa Efeso, tuitazame Efeso yenyewe. Jana tulisema pia moja ya sababu za Mungu kuchagua haya makanisa pia ni maana ya kila neno. Yaani unaposema kanisa la Pergamo, kanisa la Efeso, lile neno linabeba kitu au linabeba maana. Sasa maana msingi, the primary meaning, maana msingi, the primary meaning ya neno Efeso ni akutamanika au ya kutamanika. Yes, ya kutamanika kwa sababu ni mji, akutamanika au mwenye makusudi kamilifu, enye kusudi kamilifu, full purposed, full purposed, enye kusudi kamilifu, au akutamanika, desirable, desirable. Hiyo ndio maana ya msingi, the primary meaning. Maana upili ndio unasema secondary meaning, eh? Maana ya pili, sawa, au maana upili, secondary meaning ni achana nayo au let go, sawa, kuachilia. Yes, let go, achilia, achana nayo au relax. Bwana asifiwe. Akutamanika, kusudi kamilifu, full purpose, kusudi kamilifu. Akutamanika, desirable, primary meaning. Secondary meaning, to let go, kuachilia, kuachana nacho au to relax. Sasa haya maneno, hii maana ya huu mji inakwenda kwenye kile alichokisema Yesu. Bwana asifiwe. Lakini umeuacha upendo wako wa kwanza. Kwa tafsiri nyingine, kanisa la Efeso kwanza lilikuwa na kusudi kamilifu, full purpose, na lilikuwa kwa kazi na tabia zake na sifa zake la kutamanika, desirable. Kwa sababu ya changamoto lililokutana nayo, ile ya dini sasa ya kizushi au imani za kizushi ambazo zili infiltrate, zilipenyeza ndani ya kanisa. Sasa achana nayo, let go, acha niji. Yaani umechoshwa, umeomba kiombo, naambiwa yule dada, Bwana asifiwe, ana mapepo. Yule dada hela hana. Ndio maana kila siku kanisani. Bwana asifiwe. Yaani unakutana na mashambulizi, unakutana na mashambulizi mpaka unasema mimi basi. Tunarejea ya Elia, Bwana asifiwe. Nasema akaenda, kajificha, akasema mimi wala si mwema kuliko wengine, akatamani na kufa. Tunajua habari za Yona, akakaa chini ya mtango na yeye akatamani kufa. Let go, achana nayo. Sasa hii ni spiritual attack, ni shambulio la kiroho ambalo linamtoa mtu kwenye kusudi la kwanza. Umewacha upendo wako wa kwanza. Huu mji ulikuwa na wakazi kama 500,000 by then, yani hii AD 96. Yohana anapoandika mji ulikuwa na watu kama 500,000. Kwa miaka hiyo ni watu wengi sana. Hii Zanzibar mara ngapi? Yaani ukizidisha mara tatu ndio nchi, Bwana asifiwe. Baada ya miaka 2000 na ngapi, si ndio? Sasa Efeso ilikuwa na watu 500,000 tayari. Lakini pia huu mji ulikuwa pembeni mwa bahari. Tumeangalia kuna ile kule juu, kuna ile bahari gani sijui kama mlisoma, Bwana asifiwe. Kushoto kuna Black Sea, sawa? Alafu chini pana Mediterranean. Kwa hiyo kwa sababu imezungukwa na bahari, tulisema ile Asia Minor au Uturuki hiyo ambayo sasa hivi ni eneo la Uturuki ilikuwa ni nini? Peninsula, sawa, eneo la ardhi ambalo limeingia kwenye bahari au limeunguza. Kwa hiyo bandari kubwa kabisa kwenye hili eneo lilikuwa Efeso. Kwa tafsiri nyingine, kwa nyakati hizo Efeso ilikuwa ni mji wa kibiashara. Leo tunaweza tukaufananisha na Dubai. Bwana asifiwe. Nilikwenda Dubai mwaka wa 2005. By then kila siku zilikuwa zinatua na kuondoka ndege kama 100,000. Kila siku zinazoingia na kutua kama 100,000. Hivi ni abiria, ni watu? Bwana asifiwe. Nakumbuka hiyo figa 100,000, sina hakika ilikuwa ni abiria au ni watu. Lakini on daily basis nadhani ni watu. On daily basis watu 100,000 wanatua, wanatoka, wanaingia, wanatoka kila siku. Kwa hiyo ulikuwa ni mji mkubwa wa kibiashara kwenye hii Asia Minor. Lakini pia walikuwa na uwanja Leo tungesema uwanja wa Taifa ambao tunauita nini? Uwanja wa Mkapa, si ndio? Miaka hiyo, karne ya kwanza, unaingia watu 25,000. Uwanja wenu wa Taifa unaingia watu wangapi? Huo wa Mkapa leo 60,000, sio? Bwana Yesu asifiwe. Leo umejengwa mwaka gani? Si ndio maana unaitwa uwanja wa Mkapa, si ndio? Miaka ya karibuni hapa. Sasa kama umejengwa mwaka 2000 unaingiza watu 60, wenzenu karne ya kwanza walikuwa na stadium inaingiza watu 25,000. Kwa unaweza ukaona hiyo, yani unaweza ukapata picha ya huo mji. Ule uwanja ulikuwa na kitu wanaita acoustic design. Ukienda kwenye kanisa la St. Alban leo hii, nenda pale, wana piano. Sio kama ya kwetu ile wanaita electronic piano. Wana piano ambalo ni upepo, ni mechanism za upepo. Kwa hiyo kabla ya vifaa hivi vya leo ambapo mimi nina microphone, kuna speaker ili kukuza sauti, miaka hiyo kulikuwa na teknolojia ya sauti, mifumo ya sauti kukuza sauti na pia kuweka effect kwenye sauti. Miaka hiyo hakuna electronics, lakini kulikuwa na amplifier za sauti. Kwa hiyo ule uwanja unaingiza watu 25,000. Ulikuwa na acoustic design, soundproof, yani ukipigwa kikiwa na concert hapa, mtu hapo hall 4 hasikii. Na hizi teknolojia ndio teknolojia pia ambayo alitumia Herode. Bwana asifiwe. Kuna sehemu tunasoma kwamba Herode kuna siku akakaa kwenye kiti chake cha enzi akaongea, zikapigwa sound effect, reverberations zinaitwa. Watu wakasema Mungu, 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 Mungu. Ilikuwa ni hizo design. Sasa haya hayapo kwenye Biblia, Bwana asifiwe. Ila sio uzushi, Bwana asifiwe. Tunasoma kwenye historia. Kwa hiyo unaweza ukaona ulikuwa ni mji gani. Ulikuwa ni mji wa kibiashara, ulikuwa ni mji mkubwa, uko bize, bandari kubwa iko pale, uwanja mkubwa wa michezo uko pale, na ulikuwa na library kubwa zaidi ya hii ya kwenu leo. Bwana asifiwe. Sijui unanielewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni cultural center, kitovu cha nini, cha utamaduni katika hiyo Asia ndogo. Ilikuwa ni cultural center, lakini pia kilikuwa kitovu cha lugha, na kwa hiyo ulikuwa ni mji ambao uko busy busy sana. Kwa sababu ya muda, acha tuishie hapa, lakini labda tuangalie vitu vichache, dakika moja mbili, katika vitu ambavyo sasa mambo hizi ni bright side, sawa, yani sifa njema nje, lakini sasa the dark side, sawa sawa, nyuma huko vitu ambavyo sasa Efeso ulikuwa mji uliojaa upagani, a city full of idolatry. Na kama ambavyo juzi nilisema hapa, nilipokwenda Dubai kule unakutana na watalii wazungu mahotelini ule mnaingia, wamevaa vichupi, wamefanya nini. Lakini ukienda Sharjah, kuna state moja inaitwa Sharjah, ni Islamic state. Kule mtalii hafiki. Bwana asifiwe. Maana ukienda na mini yako unapigwa jela. Ukionekana unakula, nilikwenda wakati wa Ramadhani, unapigwa jela. Bwana asifiwe. Sasa Efeso ilikuwa kama ni mji wa kitalii, na kwa hiyo ulikuwa umejaa uovu, kahaba na kadhalika, idolatry and immorality. Na Matendo ya Mitume 19 ukisoma sasa inakuambia hizi sifa za Efeso.
Matendo ya Mitume 19. Sifa za Efeso. Ikawa Apolo alipokuwa hapo Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Kwa hiyo kwenye safari za Paulo kasafiri, kaenda kafika Efeso. Lakini mstari wa 8, akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akahojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata watu wote waliokaa Asia wakasikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Sasa mstari wa 13, mziki unaanza. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Kwa hiyo kuna mambo pale tunaanza kuona kwenye hiyo Matendo ya Mitume yakitokea. Bwana asifiwe. Mstari wa 24, Efeso, Matendo ya Mitume 19:24. Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, aliyekuwa akiwapatia mafundi faida nyingi, akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hizi. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote. Tunaongelea the Asia Minor, sawa, Asia ndogo, lakini anasema katika Asia yote pia Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu. Tunapoagana, hebu nenda kasome kwa muda wako hiyo Matendo ya Mitume 19 yote. Unapokuja pale mbele, Biblia inasema kukatokea adha kubwa, watu wakaandamana, wakaenda kule kwa kwenye ule uwanja wa watu 25,000. Anasema kwa muda wa masaa mawili watu wakawa wanapiga makelele, Artemi ni Mungu mkuu, Artemi ni Mungu mkuu. Baadaye akaja DC, ni DC no, Radio Commissioner, si ndio? Yaani mkuu wa governor wa eneo. Basi mstari wa 32. Basi wengine walikuwa wakilia hivi na wengine hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka, na wengi hawakuijua sababu ya kukusanyika kwao pamoja. Watu wamekusanyika, wamechafuka, watu wanapiga makelele, lakini nasema wengi hata hawakujua nini kinaendelea. Naam? Wako uwanjani, uwanja wa Taifa, wanapiga makelele, Artemi ni Mungu mkuu, ule mstari wa 35. Na karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu akasema, enyi wanaume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtuzaji wa hekalu ya Artemi aliye mkuu na wa kile kilichoanguka kutoka mbinguni? Yaani huyo alikuwa anahesabiwa chwa, Huyo Artemi huyo alikuwa ameanguka kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Kukawa na hizo vurugu na kadhalika, lakini kukawa na intervention, tuseme leo tungesema ni serikali ika dissolve huo mkutano, alafu mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo sifa ya upagani. Sehemu nyingine Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume hii, anasema alipokuwa akipita huko na huko akakutana na ubao umeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu.